Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wakati masoko ya madini yakifikia 43, mchango wa masoko hayo umeongezeka kutoka shilingi bilioni 8 mwaka 2018 kwa 2019 hadi shilingi bilioni 183 mwaka wa fedha uliomalizika 2023 kwa 2024. Akizungumza katika mafunzo ya matumizi ya mashine maalum ya kupima madini ya metali kwa njia ya mionzi X-ray kwa maafisa masoko ya madini, mkurugenzi wa ukaguzi na biashara ya madini Venance Kasiki amesema mbali na masoko hayo pia kuna vituo vya ununuzi wa madini 109. Amesema kwa kuzingatia asilimia kubwa ya mapato katika masoko yanayotokana na madini ya dhahabu, ili wapate maduhuli lazima watumie mashine za XRF kupima asilimia purity na madini yanayouzwa. Majibu yanayotokana na XRF yanatumika kukokotoa mrabaha wa ada ya ukaguzi. Kwa upande wake, meneja wa biashara ya madini Sundi Malomo akizungumza amesema kuwa tangu serikali kupitia Tume ya Madini kuanzisha masoko ya madini Mei 2019 kama mkakati wa kuimarisha biashara ya madini nchini, masoko hayo yamekuwa na mchango mkubwa wa kuongeza mapato ikiwemo kutoa ajira. Amesema ili kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli, kama wanavyofahamu sekta ya madini inatakiwa ichangie asilimia 10 katika pato la taifa kwa mwaka wa fedha 2024 kwa 2025. Tume ya Madini imepewa lengo la kukusanya shilingi trilioni 1, hivyo wamewapa mafunzo maafisa masoko na kuwakumbusha majukumu ya idara sehemu ya biashara. Aidha, amesema amemwalika mtaalamu kutoka kampuni ya Thermo Fisher Scientific ya Afrika Kusini ambao ndio watengenezaji wa mashine hizo, Milko Steinhage, kutoa elimu zaidi juu ya matumizi sahihi ya XRF. Kwa upande wake, kaimu meneja ukaguzi madini na huduma za maabara, Mhandisi Mvunilwa Mwarabu, amesema mafunzo hayo ni fursa njema kwa kuwa mashine za XRF na mizani ndio vinasaidia katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, hivyo ni muhimu zikatumika kwa ubora ili kubaini kiasi sahihi cha madini na serikali ipate mapato yake sahihi. Amesema ni imani yake kuwa baada ya mafunzo hayo vifaa vitatumika kwa usahihi, tija na kasi ya ukusanyaji maduhuli itaongezeka. Katika mafunzo hayo wameweza kuainisha changamoto walizonazo na kuweza kuonyesha mchango wa masoko kuanzia mwaka 2018 kwa 2019 ambapo mchango wa masoko ulikuwa ni shilingi bilioni 8. Mchango huo umeongezeka kwa kiasi kikubwa hadi mwaka wa fedha 2023 kwa 2024 masoko hayo yameweza kuchangia takriban shilingi bilioni 183. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa ukaguzi na biashara ya madini Venance Kasiki amesema ili kuhakikisha mashine za XRF zinatumika vizuri na lengo lililokusudiwa linapatikana, wameamua kufanya mafunzo kwa watumiaji wa vifaa hivyo waliopo kwenye masoko ya madini mikoa yote ya Tanzania bara.